Okay, habari za muda huu ndugu mtazamaji unayetufuata kupitia Amisi Hassani TV. Sisi ni vijana waelimishaji kwa jina maarufu Youth Educators, na mimi naitwa Bichwa Milulinda, ambapo leo ni kwa mara ya kwanza tumekutana kwenye Amisi Hassani TV kuletea kipindi kizuri cha mjadala chenye mada kuu ulimwengu wa sasa maadili ya vijana, ambapo leo tutajikita kwenye utumiaji potovu wa mtandao. Baada ya kufanya tathmini, tumegundua vijana wa sasa wanaishi vibaya sana katika masuala haya ya utumiaji wa mtandao. Hivyo kabla ya kuanza, natakiwa kwanza tueleweshane mada, utumiaji potovu wa mtandao ni nini? Hivyo nitakaribisha vijana wenzangu tuweze kuchakanua mada hii. Mnaelewaje kuhusu utumiaji potovu wa mtandao? Na kabla ya kuongea, lazima unajitambulisha ili watazamaji wanaokufuata kupitia Amisi Hassani TV wapate kujua wewe ni nani. Karibuni kwa maoni.
Ndio, shukrani ndugu kiongozi kwa kuweza kupata nafasi hii kuzungumzia kuhusiana na swala la uelewa wa mada ambayo ni utumiaji potofu wa mtandao. Kwanza kwa majina anaitwa Deogratias Muluta. Labda niongee kwa machache kwamba utumiaji potofu wa mtandao ni pale watu wanaotumia mtandao kwa njia ambayo sio halali au lengo halisi la kuundwa kwa mtandao. Maana sote tunafahamu kuundwa kwa mtandao ni kwa sababu ya kuweka dunia kwa kama kijiji na taarifa kuweza kutapakaa ulimwengu mzima kwa muda mchache. Kwa hivyo kuna ambao wanautumia mtandao sasa kwa njia ya utapeli, njia mbalimbali ambazo sio sahihi. Ndio pale hapo sasa tunazungumzia swala la utumiaji potofu wa mtandao. Sio mwongeaji, labda niishie hapo.
Okay, asante kwa maoni yako, kwa mchango wako ndugu Deogratias. Labda kuna mtu wa kuongezea, karibu.
Okay. Asante ndugu moderator kwa kunipa nafasi hii. Kwa majina naitwa Riziki Lwamba maarufu Mary. Ni kwamba kwa uelewa wangu kuhusiana na mada yetu iliyoko mezani ambayo imebeba jina kuwa utumiaji potofu wa mtandao ni pale mtu anapofanya kitu tofauti na malengo ya kuundwa kwa kitu. Mfano kuposti picha za uchi, kutapeli watu kwenye mtandao, kutuma meseji za aibu, mambo kama hayo. Huo ni utumiaji potofu wa mtandao. Asante.
Asante sana dada Mary kwa mchango wako. Na hapa kwa haraka haraka tumegundua utumiaji potovu wa mtandao ni kutumia mtandao kwa njia isiyostahili. Hivyo tumehama point ya uelewa wa mada, ngoja tudadisi kuhusu sababu kwa nini vijana au kwa nini jamii kwa ujumla wanatumia mtandao vibaya. Hivyo tena nitakwenda kukaribisha maoni kwa vijana wenzangu ili tuweze kuchangia kwa nini jamii wanatumia mtandao kwa njia isiyostahili. Karibuni kwa maoni.
Okay, nashukuru kwa kupata nafasi hii ili niweze kutoa sababu zinazopelekea vijana wengi kutumia mtandao vibaya. Kwanza ni kutokuelewa mtandao mwenyewe, na pili ni kutokupata elimu kwa muda mwafaka, na tatu ni kutokupata hata ajira, kwa sababu watu wengi huwa wanakosa ajira ndo huwa wanajibizi sana na kitu mtandao. Naomba niishie hapo.
Okay dada, asante kwa mchango wako. Labda kuna nyongeza, karibuni.
Okay, nashukuru sana ndugu moderator kwa kunipa nafasi hii. Kwa majina naitwa Wangene Abunime Jean Paul au Expert Numbe. Sababu zinazosababisha jamii kutumia mtandao tofauti na malengo yake, kwanza ni tamaa. Na hiyo tamaa husababishwa na pale mtu anaposahau utu wake na kujiingiza kwa mambo mengine tofauti kabisa. Yaani pale mtu anaposahau mila na desturi yake na kuanza kujiingiza kwenye mila na desturi za watu wengine. Hiyo ni sababu mojawapo inayosababisha hizo utumiaji potofu mtandao.
Utumiaji potovu wa mtandao.
Na pili ni pale mtu anapokosa kuelimika, kwa sababu unaweza ukawa na elimu ila haujaelimika, na unaweza ukakosa elimu kabisa na ukakosa hata kuelimika. Hizo ni sababu mojawapo zinazosababisha vitu kama na hivyo. Nisiwe mwongeaji sana, nashukuru kwa.
Okay, ndugu Expert Numbe, asante sana kwa hoja yako nzuri. Labda kuna hoja nyingine, karibu.
Okay, asante sana ndugu moderator kwa kunipa nafasi kwa mara nyingine tena. Kwa upande wangu, huenda niseme sababu zinazopelekea vijana hasa kutumia mtandao tofauti ni ulimbukeni.
Pale mtu unakuta alilelewa katika mazingira tofauti, ukamkuta mtu hakuwahi kutumia simu au kutumia akaunti za Facebook, Messenger na kadhalika. Pale anapopata ule muda ukubwani wa kutumia simu, unakuta anafanya vitu kulingana na ule muda ambao amepata simu. Kitu kingine ni kutafuta sifa. Unakuta mtu ni mtu mpenda sifa sana, umaarufu, anafanya vitu tofauti na mila zake kwa kutafuta sifa. Mi nisiwe mrefu sana, ila mi ninavyoona sababu zinaweza zikawa ni hizo. Asante.
Okay, asante sana kwa michango yenu mizuri. Kumbuka mada ni utumiaji potovu wa mtandao, ambapo tumeelewa utumiaji potovu wa mtandao ni nini. Tumeona sababu ambazo zinapelekea jamii kutumia mtandao vibaya. Tatu, ningependa tuzungumzie kuhusu changamoto au madhara. Kwa kutumia mtandao vibaya, kunaweza tokea changamoto zipi au madhara gani kwa vijana au kwa jamii kwa ujumla? Karibuni kwa maoni.
Okay, ndugu moderator, nashukuru tena kwa kunipa nafasi hii kwa mara ya pili. Madhara ambayo inajitokeza ukishatumia mtandao tofauti na malengo yake, kwanza ni aibu, na hiyo aibu inatokana na pale unaponyang'anywa utu wako kwanza. Pili, utanyang'anywa haki zako za msingi za kibinadamu. Na tatu, unatafuta umaarufu kwenye mtandao wa kijamii. Mwisho wa siku umaarufu utakutafuta. Umaarufu kisha kutafuta ni pale ambapo utakuwa kantangaze katika jamii, hata panyabuku atakujua umefanya nini katika mtandao wa kijamii. Asante sana.
Okay, asante sana ndugu Espert Numbe tena kwa mchango wako. Labda kuna mwingine wa kuongezea, karibu.
Okay, nashukuru kwa kupata nafasi hii kwa mara ya pili ili niweze kutoa madhara yanayojitokeza kwa kijana au kwa jamii ambaye anaweza kutumia mtandao vibaya. Cha kwanza, utengwa na jamii. Pili, yani huathirika kisaikolojia. Tatu, na ubaki, yani ubaki umpweke na kadhalika. Naomba niishie hapo.
Okay, dada Bernadette, asante sana kwa mchango wako. Labda kuna mwingine wa kumalizia malizia, karibu.
Shukrani kiongozi kwa kuweza tena kupata nafasi hii. Ni kwamba wenzangu wameshazungumzia mengi kwa swala la madhara, lakini upande wangu tu niongezee kwamba madhara utumiaji potofu wa mtandao, kwanza unajibania haki zako za msingi, unaishusha tamaduni ya kwenu. Maana tuchukue mfano kwa wanaoposti picha za utupu, unaibisha familia yako na tamaduni yako yote unaiaibisha. Maana yule anayeposti picha akiwa mtupu, labda tamaduni zake zinamruhusu, lakini kwa mwingine ni nje. Kwa hivyo unaiaibisha kwanza familia yenu. Kitu chingine itasababisha hata wewe kufungwa. Kwa mfano tumie mtandao kwa njia ya utapeli, utafungwa, unaharibu ndoto zako za mbeleni, unayaacha familia yako kwenye majonzi. Labda niishie tu hapo.
Okay, vijana wenzangu, asante sana kwa michango yenu. Naona mumeongea mambo mengi sana kuhusu topic hii ya utumiaji potovu wa mtandao. Ila ningependelea mumalizie na ushauri kwa jamii, ushauri kwa vijana ambao wanatumia mtandao vibaya. Maana hapa mmeonyesha madhara na changamoto ni nyingi sana kwa watumiaji potovu wa mtandao. Hivyo ningependa tumalizie na ushauri, maana tukiangalia muda unatutupa. Tumalizie na ushauri kwa jamii, ushauri kwa vijana ambao wanatumia mtandao vibaya. Hivyo karibu kwa kutoa ushauri.
Asante ndugu moderator kwa kunipa nafasi ya mwishoni ya kutoa ushauri wangu kutokana na mada yetu. Kwanza mimi ni kijana, pia ni washauri vijana wenzangu, na sio kwa vijana tu, kwa jamii nzima, hata kwa wanandoa, kuwa tusimilikiwe na mtandao. Maana tukiangalia mitandao akaunti tunazifungua peke yetu, pili simu tumezinunua peke yetu. Kwa hiyo usiruhusu simu ikakumiliki wakati wewe ndio umenunua hiyo simu. Tujielewe kuwa sisi ni taifa la kesho, kati yetu wapo maraisi, mabalozi, mawaziri. Kwa hiyo usikubali kuzipotosha ndoto zako kwa kitu ambacho una uwezo wa kukimiliki wewe kama wewe. Ningeomba tu tujiamini, pia tujielewe na tujue wajibu wetu wa kesho ni upi. Asante.
Asante kwa ushauri wako. Karibu kijana mwingine kwa kutoa ushauri.
Okay, nashukuru. Mi ningeomba nichangie hapo kuhusu ushauri. Ningeomba vijana wenzangu au jamii kwa ujumla, kama mwenzangu alivyoongea pale, eti msidhibitiwe na nini na mtandao. Eh? Kaa ukijua kuwa mtandao ni mambo Kupita na yatakuja na yatarudi. Kwa hiyo endelea yani kujicontrol. Sio eti si kama mwenzangu alivyoongea pale, simu ndio umeinunua, kila muda uwaga unayo. Kwa hiyo kama una kazi tumia kama una kazi ndo muda wa kutumia mtandao, lakini kama una kazi hapo usiutumie mtandao. Ningeomba niishie hapo.
Asante sana dada Bernadette. Karibu kijana mwingine kwa ushauri.
Okay, nashukuru sana ndugu moderator kwa kunipa nafasi hii kwa kumalizia. Ningeshauri vijana wenzangu au jamii yote nzima kwa ujumla, mtandao umetengenezwa na binadamu, na mtandao wenyewe ulivyotengenezwa na binadamu haujatengenezwa kwa malengo mabaya, umetengenezwa kwa malengo mazuri. Ingia mtandaoni, tafuta mambo ya elimu, tafuta mambo ya msingi. Usiende ukafanya mambo ambayo si mazuri katika mtandao wa kijamii. Pili, ushauri ambao ningependa kutoa kwa vijana wenzangu au mtu yeyote yule katika jamii. Leo hii una malengo hapo mbeleni, una ndoto fulani. Ukipenda uwe hata mkuu wa kata, mila yako haijakuruhusu utupe picha za utupu. Ikishatupa hiyo picha ya utupu, kipindi unapotafuta cheo uwe hata mkuu wa kata atakuchagua nani, wakati mambo mengine umeshaharibu, umeshajaribia sifa yako hapo nyuma. Asante sana, ni sio mwongeaji naishi hapo.
Okay, huyo alikuwa Expert Numbe ambaye alikuwa akitoa ushauri wake. Karibu, labda kuna ushauri mwingine.
Ndiyo ndugu kiongozi, labda niweze kumalizia kwa kutoa ushauri wangu. Kitu cha kwanza, vijana tujielewe. Tujielewe tuna kipi ambacho tunaifanya hapa duniani. Tuelewe kwa kiasi gani familia inatutegemea, na tuweze kujua jinsi gani ya kuheshimu wazazi wetu na wazee wetu na kuziheshimu tamaduni. Tusije tukafanya vitu ambavyo vitatuingiza kwenye matatizo hapo mbeleni, au vitu ambavyo vitaiachia familia yetu aibu. Vile vile ningependelea kwa vijana kuweza kusikia mashauri kama sisi tunavyoshauri hapa. Kijana yote anasikiliza ni vyema akatekeleza na kuyafanyia kazi, maana ulimwengu wa mbeleni ni wa kwetu si vijana. Kitu kama hicho.
Okay, asante kwa ushauri wenu mzuri ambao mmekwenda kutoa kwa siku ya leo. Kumbuka mada kuu ilikuwa ulimwengu wa sasa na maadili ya vijana, ambapo leo tumejikita kwenye utumiaji potovu wa mtandao. Tumejua sababu zinazopelekea vijana kutumia mtandao vibaya, tumejua changamoto na madhara ya utumiaji potovu wa mtandao, na mwishowe tumepata ushauri mbalimbali kutoka kwa vijana wenzangu. Na mimi nitamalizia kwa ushauri kwa jamii kwa ujumla, tuweze kutumia mtandao kujipatia elimu bora na huduma mbalimbali kama vile M-Pesa, e-learning pamoja na mawasiliano na watu mbalimbali. Hivyo tumefika hitimisho ya kipindi chetu kwa siku ya leo. Ulikuwa nasi
Riziki Nwambwa.
Deogratias Muluta.
Bernadette Ndume.
Wangene Abunumbe Jean Paul au Expert Numbe.
ya Nabikia Melulinda ambaye nimekuendeshea kipindi chetu cha siku ya leo. Kumbuka hii ni Youth Educators kutoka kambini Nyarugusu. Tuko kwenye Amisi Hassani TV ambapo leo tumeendesha mjadala wetu kwa mara ya kwanza. Hivyo ningekuomba tukutane next time kwenye vipindi vingine vijavyo. Asanteni.